Ilipotokea swala la Bernard Morrison, wakawa wamehusishwa na Simba ndani yake. Kamati ikaja kugundua kwamba Hans Poppe ni mjumbe kweli, lakini inaonekana na mahusiano ya karibu ya Simba pamoja na Bernard Morrison. Katika siku ya kwenda kikao chake, mzee marehemu Hans Poppe alitolewa kwenye kikao. Maana yake waligundua kuna interest inaweza kuja katika maamuzi ya huu mkataba. Yuko mwanasheria ambaye aliotengeneza mkataba, Faisal amehusika. Wapi watuambie siku alikwenda mazungumzo kati ya Faisal na hiyo kamati, alafu yule mwanasheria aliambiwa wewe toka nje kwa sababu za interest, ndio uliotengeneza mkataba. Inawezekana kwamba ukasimamia upande huo. Fair competition.
Na tukizungumzia Dar es Salaam Young Africans, tubaki hapo hapo kwamba timu ambayo imejitahidi kufanya vizuri kwenye mashindano ya Confederation kwa msimu huu imeweza kufika hatua ya fainali. Kama mdau wa soka tunahamia kwenye upande huo kwa sababu ni timu ambayo inawakilisha Tanzania na inapeperusha hii bendera yetu ya Tanzania. Wiki hii ina mchezo wake wa robo fainali dhidi ya US Alger pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama mdau utasogea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuwasupport wananchi au utakuwa ni sehemu tu ya kwenye runinga yako kuangalia mchezo huu, na unauzungumziaje kiundani?
Sendi. Mimi taifa sendi. Watakwenda wenye timu yao.
Sababu inayopelekea?
Simba na Yanga tumetengeneza uadui kwenye mpira baada ya ushabiki. Mwaka juzi, nisikilizeni waandishi, nendeni mkaseme, Simba tunacheza na AS Berkane. Rais wa klabu moja kwenye hii nchi anaongea na wachezaji wake akiwa Tuisila Kisinda. Ushahidi mpaka leo kwenye simu upo. Tunacheza na Berkane brother. Tena mtu mkubwa, kiongozi wa timu kubwa, anaongea maneno ya ajabu na kina Tuisila Kisinda. Wanasema wachezaji wa Simba wazee, sijui hivi, njoeni tutakusaidieni, huku kweni kama nyumbani, si ndio?
Yes.
Wakaja Berkane wakachezea. Miaka mitatu iliyopita nyuma sisi tumecheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wanatufunga sisi goli 4-1. Nendeni mkamwangalie rais wa hiyo timu ambayo nyinyi mkasema tu tuisupport, amevaa jezi ya Kaizer Chiefs. Ushahidi kwenye simu humo. Huyu ambaye nyinyi mnamuita Haji Manara, huyu msemaji huyu. Kuna jambo mwaka juzi lilifanyika, kuna klabu inakuja, kuna maandiko aliandika kwenye peji yake, ndani ya dakika 10 akafuta. Akazitaarifu timu mlipokuja Tanzania kucheza na Simba, jadharini kwenye hoteli msinywe juisi, msinywe maji na msicheze faulo nje ya 18, refari atatenda ndani penalty. Sio hawa. Leo waandishi mmekuwa wastaarabu sana, mnatushauri twende taifa tukaishangilia Yanga. Lakini yote kwa yote uhuru unaupata katika mwimbo wa taifa wa Tanzania. Nendeni mkaangalie peji ya kwanza inasemaje. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Mungu ibariki Afrika na watu wake. USM Algeria wako wapi? USM Algeria wako wapi Ulaya?
Afrika.
Kwa hiyo nyimbo hii kama inanibeba mimi kuunga mkono kuna dhambi?
Hapana.
Sendi brother kwa Mkapa. Watakao kwenda wache waende, watakuwa na uhuru wao. Na watakao kwenda watakuwa na nafasi mbili. Wako watu ambao watakwenda kushangilia Dar es Salaam Africans na kuna watu watakwenda kushangilia USM Algeria, sio dhambi. Leo mnakuwaje mnahubiri utaifa? Kwani ile timu ya taifa? Brother, nikwambie kitu. Nitafurahi sana. Naamini kwenye tarehe 18 19 national team inaingia kambini. Nitafute, kuna maneno nataka kuzungumza na Watanzania kuhusu timu ya taifa.
Yes.
Inayocheza Jumapili ni klabu, sio timu ya taifa. Lakini leo waandishi mmekuwa wahubiri sana wa taifa. Yaani leo Dar es Salaam Young Africans mshajishaulisha kuona kwamba ni klabu na jiona kwamba hii ni timu ya taifa. Haya mabaya tuliofanyiwa Simba huko nyuma mbona mkuzungumza? Kwa hiyo brother, umeniuliza taifa kwenda mimi sendi.
Na hicho ndo ambacho kitu ambacho tulitaka kukifahamu na umefafanua, na walio wengi ambao huenda wanaweza wakajiuliza kichwani mwao kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans na support yako kama Kisugu kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuwapa support katika mechi ya fainali hautoenda. Sababu zimeelezwa na umeziongea, na sababu zenye mashiko ndani yake umezungumza, kwa sababu timu zote zinazocheza ni za Afrika na timu za Afrika kuzishangilia zote sio mbaya kama ukiwa US Alger. Na tumeelewa. Tunarudi kwenye timu ya Simba Sports Club, timu yako wewe mwenyewe mnyama mkali hapa kwa msimu huu, kama kawaida inaonekana wameangukia pua, wamejipanga msimu ujao, ili asije yakatokea kama ulioyazungumza, watu wasije kufelishwa. Nini kifanyike kikubwa, kipi ambacho kinahitaji kufanyikwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kwa rais yake Wallace Karia?
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa TFF, Mheshimiwa Karia. Nimpongeze katibu mkuu wa TFF Kidao, makamu wa rais kaka yangu Nyamlani, wanafanya kazi kubwa. Wanapambana. Leo nazungumza nanyi, tumekuwa taifa la tano kwenye ligi ya ubora katika bara la Afrika. Haikuja kwa bahati mbaya, amekuja kwa kupambana. Japokuwa baadhi ya waandishi mlitumia nguvu nyingi sana kutaka kuaminisha watu kwamba Watanzania hatuwezi kuchukua nafasi ya tano kwa ubora katika ligi barani Afrika. Naamini TFF, bodi ya ligi, kakangu Kasongo, mzee wangu Mguto, wanapambana kuhakikisha kwamba ligi yetu inachezeka na haki inapatikana. Na ndio maana wamekuwa wakali, wakiona waamuzi hawafumbii macho, wakiona wachezaji wanashindwa kulindana katika picha hawafumbii macho. Kwa hiyo ukiniuliza wapi waboreshe, niwaambie kwamba hiki ambacho walichokifanya waongeze mara tatu yake, ili kuhakikisha kwamba kabla ya miaka mitatu inayokuja mbele tuione kwamba ligi ya Tanzania inakwenda kushika nafasi ya pili ama si ya tatu kwa ubora. Maana yake wanapokwenda kuonesha kwamba kusimamia kama jinsi ambavyo walivyosimamia, naamini kwamba mabadiliko makubwa kwenye mpira wa Tanzania yatakuja. Leo hii kuna ligi under 17 inachezeka, unajua?
Naam, neno yes. Yes.
Hivi mwandishi, unajua kwamba kuna ligi nchi under 17 inafanyika?
Yes, ipo na haina promo sana kama ligi zingine ambazo zinacheza.
Kwa nini?
Sababu haieleweki.
Nyinyi ndio waandishi. Nendeni kule Kigamboni mkaangalie mbungi inapigwa kule. Ligi ya under 17 iko kule. Vipaji viko kule. Nendeni mkaone kwenye kiunga cha TFF namna ambavyo kazi ilivyofanyika kwenye mpira wa nchi. Hivi leo mwandishi, nikikwambia nizungumzie tu under 17 ligi yetu, mnaweza mkanambia? Lakini brother, sisi tunakwenda mbungi kule inapigwa. Nendeni mkaangalie uwekezaji mkubwa uliofanywa na chama cha mpira kwenye nchi. Lakini waandishi nyinyi hamsemi. Nyinyi kazi yenu mkilala mkiamka, Yanga nye, Yanga nye, Yanga nye. Simameni kwenye taaluma. Nendeni mkawape watu haki. Huwezi ukaizungumzia kichwa bila kuligusa sikio, au huwezi ukazungumzia sikio bila kugusa
Kichwa. Yes.
mpira wa nchi. Ubora wa nchi, fainali za nchi zinakwenda kutajwa, lakini kwa nini nyinyi hamzungumzi TFF? Hivi unawezekana kupatikana ubora wa familia bila baba kuwa bora? Unaweza ukapata familia bora bila baba kuwa bora?
Ana ngumu sana.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana Jikubali TV, nendeni mkawe wadau kuambia Watanzania kuna mashindano ya under 17 yanafanyika maeneo ya Kigamboni, kunaitwa Kisarawe 2 katika viunga vya chama cha mpira wa miguu TFF. Na muda si mrefu naamini kwamba TFF kwa asilimia 99 mpaka 100 ofisi zao zitahamia Kigamboni. Pale Mheshimiwa Karia anaweka kitega uchumi gorofa 15 mpaka 20 kwenda juu, kwa sababu tu ya kitega uchumi ya chama cha mpira wa miguu Tanzania.
Asante na shukrani.
Asante sana.
Naam, kama kawaida na ilivyo ada ndo tunavyofanyaga siku zote.
Bwana, samahani dakika moja.
Tulikuwa maeneo ya station, tulikuwa na ndugu Kisugu. Kisugu ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye anapambana na anaongea mpira kweli kweli. Kisugu ni Kisugu kweli kweli. Nikizungumzia Kisugu ni sugu kwenye mpira wa miguu barani Afrika na duniani kiujumla. Ameongea Mengi yamefunguka, mengi yameyazungumza na umeweza kuyasikia. Sina mengi ya ziada. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Naitwa Afisa Tinginya Vasho Nyamiela. Nyuma ya kamera niko na Ala Fati Hoji Fati mwana wa Mwelu. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa Jikubali TV. Asante, chao.